I forgot to buy tomato paste. Unaona hata kitunguu saumu ilikuwa kadogo.
Wapi kifuniko yake? So guys, me, I wait for my onions to get ni brown. Gold brown. Ama itangwa nini?
Golden brown.
Golden brown.
Ah, hivyo iko sawa. So as our onions zinaiva, nataka nipe chance moja.
Okay.
Ukiulizwa, ukiambiwa sahi, what's that one question yenye you have always been dying to ask me?
One question. Unajua mimi nitavuka boundaries.
Umewacha? Ay, usivuke, usivuke.
Mimi nitavuka boundaries.
One question. Ah, okay, sawa.
With boundaries.
You can no, no boundaries. You can ask.
No boundaries.
Yes, you can ask.
For real.
Uh-huh. Hey, yako inakaa kuwa noma. Okay, with boundaries.
Thank God umeweka with boundaries because yeah, I was stuck another question.
Okay, you can ask. One with boundary, one without boundary.
Okay, let me start with one without boundaries. Oh Lord, it's bad.
Okay, I'm ready for it.
It's bad, bad for real.
I'm ready for it.
Are you sure?
Okay. Guys, kama ni bad bad tutakat. Sawa.
Sawa. Alright. Let me ask basi.
Okay.
Are you single?
Yes.
Yeah, you're single.
Okay, I'm not in a relationship.
In the moment.
At the moment.
Ah, hiyo ndio ilikuwa bad, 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 bad.
Ah, hiyo hata si swali mbaya, guys. Kwani imagine it's not a sawa, si mtu.
Au si mbaya kwa hivyo. Pengine uko na mtu anaenda kuharibia soko huko. Mimi najua uko single.
Anyway, siko soko. Siko soko na I'm single.
Yuko.
Unajua kitu watu fikiria ni like if na feel like ni ngumu tuongeze maji ama
Inashikana? Nimesikia ni ngumu kuongeza maji.
acha tuongeze maji ndio turudi kwa hiyo swali.
Eh, mimi nataka kujua sana sana.
Unajua?
For the 1 million who are asking that question, like, can I please katia Ruth K?
Yes. No, hey, my DMs, guys.
So umesema uko single.
Acha nikwambie, unajua one thing that we always think na tunakosea ni if someone is not in a relationship, ni wasee mnafikiria ako soko. Do you know mtu anaweza kosa kuwa in a relationship na hayuko soko?
Yeah.
Kuna mtu anataka tu ajikalishe, like apange life yake. Umeona? So si lazima ati if you're not in a relationship uko soko.
Oh, like
No.
you may be taking your own time, space, and just enjoying life.
Yes. Na si ati kukuwa in a relationship lazima mtu akuwe in a relationship all the time.
Okay. Another, nimesema maswali mbili.
Okay.
Moja ya boundaries ama hiyo kwa yenye sijavuka boundaries. I want to can I
Ah, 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 ah. Sorry, hiyo ni yenye hujavuka boundary hapana. Hiyo umevuka boundary kabisa kabisa kabisa.
Nataka yenye sijavuka.
Okay, you can ask.
Yenye sijavuka ama yenye nimevuka boundary.
Yenye you have not crossed the boundary.
Ah.
Okay, yenye umecross basi. Unajua jini mgeni, sitaki mgeni wangu ajam. Inabidi leo nikubebi.
Haya.
Ehe.
Ah, swali niko nayo.
Hey, nimefikiria lazima ni moto.
Acha nione nitakuuliza nini. I've been dying to ask you. But ushaniambia you don't have regrets in life.
Yeah. Kwa watu wamewatch vlog ya kwa channel ya G. Okay, kwa watu wajawatch huko, let's say wamewatch huku before huko, you can ask for their sake.
Okay, let me ask. What's your biggest regret in life? Not as a matter, in life.
In life, I said it earlier, like I'm that one person in me, I don't regret.
Yeah.
I always take all the mistakes as a stepping stone. Mistakes zenye zinaweza fanya mtu a regret, me I don't regret. Instead, nachukua hizo mistakes nazitumia ku make a progress ama achievement. Mi wana feel like sawa tu, vitu yote God anakuanga na purpose. So why regret?
Yeah.
Na ukiregret kitu unajua itakuweka down. So all the time utakuwa zile za "Ah, mbona nilikubali, mbona nilifanya, mbona, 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 mbona." Let's not live life ya mbona, mbona, mbona. Those mistakes usi regret. In fact, use them to achieve the next step.
Okay. Hujajibu swali ya kwanza, lakini you asked if are you single, ukasema uko single, mara uko not in a relationship.
Ah, nimewajibu.
Like, what's your stand for people who are watching the 1 million?
Imagine, Mi nishawashow. Usipokuwa in a relationship, sawa, ukikuwa single, si lazima uko soko.
Nataka kujua answer yako.
I'm single.
So wewe unajiongelelea like uko single but uko soko in short.
Yeah, what leo tu oh Ruth, can we ai.
Haya, I have a question.
Uh-huh. Eh? Hey, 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 hey. Yes, it should not make to the camera. Hey. That's one of the worst.
Jamani, nakuuliza kwa masikio.
Heri Baki tu kwa masikio. Guys, hiyo swali hata msijaribu kusikia kwa sina jibu. Ji, hiyo ni swali
Nitakuuliza off camera. I want to know the answer.
But kwa kitu umeuliza? No, in capital letter.
For real?
Yes.
No, guys, I will discuss with her. No, not on camera. I will discuss with her that question. Anyway, at least I get brown.
Na get brown pole pole. Ka recipe kana flow, tusipige story sana tusahau. Aya, G, let me ask you.
Chakula ni
Unatuletea first born when? 'Cause I'm ready to be an aunt.
Nimekwambia iko na mimba. Ni hamuoni kitambi.
G is lying. Ati ako na ball. Hakuna kitu hapa. Ama hebu hiyo laini hata tutaki kuiona.
Niko na kalaini hapa nikuonyeshe.
But guys, sisi tunajuanga. Sisi ni wale mama wa vijiji wenye tunapima na macho. Tukisikia tumbo ni ngumu, uko na ball. Wewe yako hata una Team Jing'ang'a, niende test kit tupime sahi tuone kama Vinny Flava is working hard ama amelala.
Kweli. Ni Vinny Flava. Guys, we blame Vinny Flava, not me.
For sure.
Vini alikwambia je ni kiumbe cha Mungu. So ni kama
Ati yeye ni chombo.
yeye ni chombo.
Who says chombo surely? Ati unajua tu mimi ni chombo, chombo cha Mungu.
Ni kama chombo hajaongeleshwa na Mungu bado, anangoja like aambiwe Elia, Vincent, it's time.
The right time.
Tafadhali.
Nenda kwa mwanangu.
Nenda. Nenda. But anyway, guys, soon, very soon.
Uko sure?
We are hopeful for when.
I can't wait. I can't wait to be a mom.
Nilisema I'm ready to be a mother, but I feel like when the time is right, it's gonna happen. Okay, not right time, but kakikuja definitely I'll just let you know.
Yes. But one thing I know, like hakunanga mtu anakwanga ready to be a mom. Watu feel zile za, "Hey, mazee, I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready."
Yeah.
Hakunanga kukuwa ready. God's time ndio naweza sema ni the best.
Aye.
Oh, mmecheki? Hebu waone venye imekuwa brown vizuri.
Yeah.
Aya, tuongeze onion.
Kitunguu saumu, yeah.
Hiyo ni tangawizi. Hiyo ni garlic.
Okay.
Guys, nimewambia nilisahau kubuy, so tumetumia hapo ka garlic kadogo. Nyama yetu pia inaendelea kuboil.
Ina boil.
So that it is. I wish tungekuwa live niwaambie hebu Team Jing'ang'a, tumeni hizo maswali za jini, muwe na maswali.
I know.
Akose majibu. But it's fun, guys. I don't know, what do you guys think?
Yeah.
Should we be doing more of this, like girl talk, tukipika and all those?
Yeah.
Because najua mmenizoea hapa solo nikikauka. Hey, Mama Kalam here, let's cook, blah blah. Food is ready, yummy yummy, bye.
Yeah.
Mnaonaje, should we be doing more of this?
Because sisi tuna learn. Like I'm learning something from you as I cook, you're learning something from me.
Yes.
Tuna share ideas. It's a nice one.
And they're learning too, guys. Si mna learn?
You're learning soon.
So recipe yetu ni hivyo. Hiyo garlic pia inafaa iturn brown.
Sijui kama itaturn kweli, I doubt.
Acha tuipee ka time kiasi.
Tuipe some time.
So our next thing ni
Ah, naona nyama iko mbali, itabidi tumeweka.
tuta, oh, hii haiwezi haribu ka msosi, si ndio?
Yeah. That's the problem.
I feel like tunaweza ngoja nyama ikikuwa ready tuweke, alafu si tunafaa kuweka spices.
Haitaharibu. Tungoje nyama. Yeah.
Ah, there is this secret that I learned from Mombasa, guys.
What? Uh-huh.
I learned this from Mombasa. Nilienda hapo chuo mwingine ya kukula Swahili dishes. They had very yummy biryani and pilau. So I was like, hey, mnaweza niambia recipe yenu nione nika try out nione itakuwaje. Mimi mwenye nawatafutia recipe hadi Mombasa. Nikaambiwa unaona hii si ni whole pilau.
Oh.
So I know us guys tumezoea kuweka hivi full full.
Oh.
But them waliniambia their secret ingredients wanatumia hii whole masala kutengeneza kitu inaitwa dawa ya pilau. So dawa ya pilau unachukua separate sufuria hizi venye ziko tu hivi. Oh, tunafaa kumash, nitakuonyesha kuna kitu tunafaa kugonga gonga. I think ni hii yenye mtu akikula anasikianga sijui ni black pepper ama ni nini hii?
Hapa black.
Ama ni cumin seed.
Ni gani?
Sijui kama mnaona hii, umeona?
Oh.
So kuna venye I think tunafaa kutoa hii ngozi na tugonge gonge vitu ya ndani. Then we mix up with the rest ingredients to heat kwa kasufuria, alafu we will add. Umeona?
Oh, like all the ingredients are hivi.
Yes. Tuta add but nikaa hii ndio walisema ni dawa pilau.
Oh.
So I think this is the secret ingredient. Tutafanya hivyo behind the, or see behind the camera because I know you guys want to learn.
Yeah.
Tutafanya muone, tutarecord tu ka video.
I think our vitunguu ziko ready.
Yeah, ziko ready.
Yeah.
Sijui tu switch off kiasi tukingoja.
Yeah, itabidi tume switch off.
Hebu tujaribu hiyo style alafu ni washow. But pilau ya leo lazima idonjoe.
Inadonjo. Sasa.
So guys, onions zetu zilikuwa ready.
Yeah.
Umesema cooking oil ni enough.
For me.
Ama?
Ah, I feel iko sawa.
I think it's enough. Yeah.
Hata mimi nitengeneze, tumesema inaitwa pilipili dawa, watu wa Mombasani. So nimeweka kasufuria. Hii ni hizo cumin seeds.
Oh, usha nini? Oh, usha
Nimetry kugonga gonga, unaona zimepasuka pasuka. Sufuria iko na maji, acha dry, alafu tutaweka hiyo nayo. Meanwhile, we can proceed.
Okay, proceed. So guys, here is our kitunguu. Inakaa tu snacks. Ona tu.
Inakaa tu vizuri.
Inakaa tu snack. Mi the next step that I do ni kuweka nyama, ndo nione kama nyama itakuwa ni turn ikuwe golden brown.
Oh, Golden brown.
Yeah.
Spices later, sio?
You how do you do it?
Same same.
Okay. Nitaweka spice nikiweka nyanya. Yeah.
Oh, nyanya yetu tusha blend.
Oh, ni moto.
Nimecheki. Sorry, sorry, sorry.
Ama tu niinue tu kutoka hapa ndani.
Utashika na nini baby? Eh, nikupe a bigger spoon ama nikusaidie?
Okay. Yeah.
Wanasema cook like a pro. Je, unajua unachoroka sufuria. Na we ni dem. Maboys ndio wanakuwa wakipika, mtu anaweka kama ameruka na huko.
Yeah, yenye sistangu ako na ban.
Eh,
Ako na very big ban hapa.
ya kitchen.
Eh, kitchen.
Ah.
I think hapo ndipo trauma yangu ilitoka ya jiko. Yeah.
Yeah. Hivyo iko sawa.
Nimebakisha kadogo. Nimebakisha.
Hiyo ni ya behind the camera. Lakini hata reason ya kubakisha hii, sijui kama pilau unajua it's so dry. So mtoi anahitaji kasupusupu.
Oh, yeah.
Unaweza kasupu from this later.
Okay.
Hivyo siko sawa.
Yeah.
Haya, here this side unaogopa
Jiko yangu inamwaga nini chakula.
kijiko.
Mm.
Haya, shika hii.
Nisaidie.
So guys, upande huu wa studio unaweka hiyo. Acha niweke kiasi. I think hiyo ni enough. Watu wa Mombasa, kama sifanyi in the right way, hebu mnikomentie mniambie Mama Kalang. Next time ukipika fanya hii na hii.
Correct you.
Hata nikamko kangu ka ugali by the way. Inafaa ipike na low heat, so acha to take time. Eh, hiyo umesema inafaa itouch golden brown.
Nitaona itaniunguzia vitunguu bure.
Acha itaivia pamoja mbele mbele.
Yeah, itaingia mbele.
Mbele mbele. Juu tuliacha kitunguu I think ika turn dark brown sana.
Yeah.
If you need any help,
So the next step tutaweka hii juice. Guys, ukikuja huku ndio juice unasaviwa.
tomato juice. Hiyo kwanza ni healthy na uongeze kakatangawizi hivi ndani. Very healthy.
Inafunguliwa aje?
Hebu nisaidie kwa hata mimi siko sure.
Rotate, naogopa nini?
No. Haya.
Oh, okay.
Mpishi, mpishi, mpishi.
Mpishi.
Hii yangu nafanya the right thing ama hizi ni vitu zangu? Sasa hiki jiblend vizuri, sio? But tutaweka tu.
Naona. Unaweka bila maji?
Eh, hivyo tu. Oh, usiweke maji by the way.
Oh.
Hivyo tu dry dry. To reduce moto. Hii yangu ni hivi tu mdogo mdogo. Alafu hii tutaongeza hapa. Wale watu wa sipendi pilau inakuanga na miti miti, mbao mbao, hiyo mbao lazima. Na hata sijui hiyo mbao inaitwanga aje.
Ile za pilau gani ziko hapo ndani?
Unaijua? Hizi mamiti miti inaitwanga aje? Ni miti za nini by the way?
Kama sijui.
Hata siwezi shika watu waone. Eh, eish, karesipi kanakaa
Videographer anatuambia kama hiyo chakula ni tamu na hiyo.
Kimchi.
Ule kwa walikuwa aje?
Hii ni pilau dawa.
Oh, pilau dawa.
Tena inatoka moshi bana. Sijui kama ni hivyo au si hivyo. Eh, wale wa huko ilikuwa dry moshi.
Uko sure? Hivi kwa uchawi unafanya?
Ah, hii nayo niliambiwa lakini sikuonyeshwa, ndio nime experience.
Si mtu anakukatia huko Mombasa. Aka kudanganyilia ufanye hivi.
Ah, hii recipe ni moto ji.
Okay, sawa basi.
Hebu believe in my recipe. Tulisema huku ni kutry out new things. Ya Rwanda lazima ikuwe ni noma.
Yeah.
Huko iko sawa.
Yeah, nataka hii nyanya iive.
Eh, ive kabisa.
Yeah.
So tufunge. Pilau dawa yetu iko ready.
Yeah.
Tuongoje the right time. Nacheka na lazima ita flow.
Lakini inanukia.
So umeona? Naona mtu anafaa aichome kiasi, like aweke kwa heat.
Inanukia. Oh, nasikia ikinukia, inanukia.
Sasa kwa pilau itanukia sana. Ingredients gani unataka zingine?
Pilau masala.
Pilau masala hii hapa.
Pilau masala mwaga bado hapa.
Ah,
Oh.
hiyo tutaweka huko. Hiyo tu sio? Hakuna any other.
Pilau masala for now.
For now. Hebu nione spices zetu.
Uko na zingine?
Ah, hizi tu ni makorianda, cinnamon, Black pepper, paprika sina, niko na turmeric.
Paprika.
Inahitajika kweli?
Ah, Yeah.
Inahitajika. Okay. So guys,
So guys, for me, nataka pilau masala because tumeambiwa ndo hii.
Secret ingredient.
Tunakungoja hii. Nitaweka what I know.
Hiyo pilau masala. Na una approximate.
Yeah, mi na approximate.
Unaziweka kidogo ama mingi? Because utajua.
Nikikoroga I think I can tell. Yeah.
So how do you tell
The thickness of the nini, of the soup.
the soup?
Jingine ukiweka utafeel kama unakula mchele njere. Ukiweka kidogo inakaa mchele njere.
Sasa hivi weke mingi tena ilete ile chef.
Yeah.
But msikuwe hata na worry. Tuko na pilau dawa our secret. Imesha moshi mkadau recipe, but hiyo recipe ni noma guys.
Bora kitu tunasikia harufu guys ni pilau. We are good to go.
That's all that matters.
That's all.
Sijui meanwhile ikuwe nioshe mchele.
Yeah, osha mchele baby. Inafaa kuosha Mimi inapimanga na kikombe.
So mchele tunapima aje by the way? Tuchukue cup.
Una prefer which cup?
Any cup.
Okay.
Angalia sasa hiyo.
How many cups do we do?
Three ama two.
Kwa ngapi?
Tuko sisi two, videographer, my house girl, my sister-in-law is here, and the kid. Tuko like five, six.
Five, six. Ah, yeah. Iko ziko enough basi.
Two cups. No.
Yeah. Two cups?
Three.
Yeah, three at least.
Sawa. Nimekuja na nane.
One.
Siniambie hii besheni ni ya kuoga ama ni ya kitchen? Besheni ni ya kitchen guys.
Nizi ya kalamu siko sure.
Niko na ufala ati ya kalamu. Unajua nilikuwa nataka kubuy basin, but sikupata kale kadogo. Basin ni basin, so long as it's doing the right purpose.
Guys, come see the thickness of this food.
Alafu akuje
Wewe venye inakaa vizuri. Oh, nini?
Bora usisahau pilau dawa, sawa?
Ai, oh, naweka. Oh, acha nitaweka tu saa hii.
Aya, but acha hivyo hivyo kiasi.
Sawa.
So guys, back to our cereal dispenser, masaa ya kuflex. Ehe, mliona tukiunbox. Mmeona venye nafanya kazi vizuri kabisa. But acha tupime rice. Si tunafaa kuosha hii rice. Hii besheni ni kubwa, we get a smaller one. Kuna watu wa approximate rice na macho by the way.
Na inaingiana for real, for real.
Mi sijai try, but na feel like nikitry haitaweza. You guys, how do you know bila kupima rice? Like hii ni 2 cups, hii ni 3. Hey, inawaka vizuri sana.
Sasa tuweke hii pilau dawa yako.
Bure. Lakini mnasema ni kaa ni funny na imagine ama ni mingi usiweke yote.
Ni mingi.
Ngoja, ngoja sasa ni washo. Unajua pale Mombasa niliambiwa hii ndio uchawi ya pilau. I think hivyo imetosha.
Imetosha? Okay.
Naona isiponukia, but lazima inukie.
Yeah. Taona.
Lazima iweze. Hivyo ama ni add one more.
Ilikuwa many cup?
Hii ni two.
I think itakuwa enough.
Tuweke three. Inafaa kuwa enough. Hebu na tushike vizuri.
Ama mtasikia nitaweka basi three.
Mi na prefer food ibaki na food ikose kutosha.
Yeah. Yeah.
Ama sawa, tukipika exact mgeni atukimbie. Ama tunafanya kaa ile mimi.
Chumvi iko wapi?
Oh, salt. Salt yangu nakwanga nimeweka kwa kofi. So ni jikoni.
Hey.
Mgeni anaweza tafuta chumvi hadi aone moto.
Akose.
Kuna spoon you can use this.
Okay.
So far umeenjoy recipe eh? Unaonaje? Unaonaje? Try out. Make sure usikose kupika pilau dawa. Hiyo ndio nasisitiza leo.
Okay. Hii yenyewe haijanionyesha how to do it. Please.
Please do it guys. Oh, it's not time to wash our rice.
Yeah.
Difference ya kuosha mchele na kutokuosha. Huwa na taste difference. Mimi najua sionangi difference.
Kama ni mi, unasemanga sijui oh, mchele yenye ijaoshwa haifuri ama sijui ni gani inafura gani haifuri.
Eh. Tena nilisikia ingine ati ukiosha mchele inawachana inakuwa moja moja, usipoosha sijui inashikana.
Oh.
So sijui kama hizo vitu ni ukweli ama ni story.
We are waiting for you.
Akishaosha uko ready ready.
Oh, okay.